Mtandao wa Polisi Wanawake Mkoa wa Mbeya TPF NET umetakiwa kujiweka vizuri katika kujifunza na kuelewa sheria mbalimbali ikiwemo za uchaguzi ili kutimiza majukumu yao kwa weledi. Hayo yamesemwa na mlezi wa mtandao huo, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Mbeya, Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Benjamin Kuzaga leo Julai 4, 2025 wakati akifungua semina ya kuwajengea uwezo na uelewa wa masuala mbalimbali za kiutendaji kazi, kijamii na kiuchumi askari wanawake wa Jeshi la Ulinzi na Usalama mkoani humo.
Huu mtandao wa wanawake wa Jeshi la Polisi ambao ulianzishwa chini ya Jeshi la Polisi na ukawekwa kwenye kitengo cha polisi jamii. Kwa hiyo uko kwenye kamisheni ya polisi jamii ambao sasa mlezi mkuu ni afande mkuu wa jeshi, yani afande CPF, na katika ngazi za mikoa ni sisi makamanda. Kwa mkoa huu wa Mbeya sasa ni mimi kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya ndiye mlezi wa TPF NET. Sasa leo ambapo tumeweza kukutana na hawa askari wote wa kike katika mkoa huu wa Mbeya ambao sasa pia wameshirikisha wa askari wa majeshi mengine katika mkoa huu wa Mbeya. Kwanza niseme pamoja na mambo mengine ambayo watakwenda kupata leo kama elimu ni pamoja na hili swala la uchaguzi. Kuna sheria mbalimbali za uchaguzi ambazo pia watazipitia, lakini kwenye eneo hilo niseme tu kwamba nasisitiza sana na nimesisitiza pia kwenye ufunguzi wa kikao hiki kwamba wajikite sana kuelewa sheria za uchaguzi kwa sababu ndo tunakoelekea, kwa kujua kabla, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, yaani kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Lakini kwa sababu tuko kwenye huu uchaguzi ni mchakato, kutakuwa pia na masuala ya kampeni, lakini pia yani mpaka tunaposema kabla na baada ya uchaguzi ni mchakato ambao huu mchakato sasa utabeba mambo mengi sana. Sasa sisi jeshi la polisi pamoja na majeshi mengine, jukumu letu ni kuhakikisha kwamba uchaguzi unapita kwa amani na usalama katika mkoa wetu wa Mbeya. Kama mlivyoona leo katika sehemu hii ya kikao, kutakuwa pia na mafunzo ya afya ya akili ambayo tumepata wataalamu kutoka hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya ambao ni wabobevu. Tumeona askari wetu wa jeshi la polisi na majeshi mengine pia tunapitia katika changamoto mbalimbali kwenye majukumu ambayo tunatekeleza. Tukaona kwamba hili eneo la afya ya akili pia ni muhimu, tukapata wataalamu wakaweza kutupitisha namna ya kuweza kukabiliana na tatizo hilo au changamoto hii ya afya ya akili, lakini namna ya kuweza kuepukana na hilo tatizo la afya ya akili.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Mbeya, mrakibu mwandamizi wa polisi SSP Salome Kabanje ameeleza kuwa dhumuni la TPF NET Gala Party ni sherehe inayokutanisha askari wanawake wa majeshi yote, wanawake raia ndani ya jeshi la polisi na wanawake askari ili kufahamiana na kupata elimu ya masuala mbalimbali.
Leo mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Mbeya tuna sherehe inayojulikana kama TPF NET Gala Party. Dhumuni la TPF NET Gala Party ni kuwakusanya askari wa polisi wanawake wote, wanawake raia ambao wanafanya kazi ndani ya jeshi la polisi, askari wa kike wa majeshi mengine katika mkoa wa Mbeya pamoja na wake za askari, ili tusherehekee kwa pamoja. Lakini pia sherehe hii imegawanyika katika maeneo mawili. Eneo la kwanza, sherehe itakuwa ni tafrija jioni na tutafanyia pale ukumbi wa Beako, maandalizi yalishakamilika. Lakini kabla ya hapo tunaanza kwanza na mafunzo ambayo sasa hivi askari wapo ukumbini, na mafunzo hayo kama alivyosema RPC yanalenga kutusaidia sisi askari wa kike, jeshi la polisi, majeshi mengine, watumishi wanawake raia pamoja na wake za askari.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa mtandao wa askari magereza wanawake mkoa wa Mbeya, mrakibu mwandamizi wa magereza SSP Deodata Timosi amelipongeza jeshi la polisi kupitia TPF NET kwa kuunganisha askari wanawake wa majeshi yote ya ulinzi na usalama.
Hili ni jambo ambalo wenzetu walilianza siku nyingi, wana uzoefu nao. Hiki walichokifanya leo ni kitu cha kuigwa, kwa sababu wamealika vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Yaani ni jambo la upendo kwamba wameamua kuyaunganisha haya majeshi ya mkoa wa Mbeya karibu kudumisha upendo, umoja na mshikamano kwa zana nzima ya kulinda amani, usalama wa nchi. Na wameandaa Event yao kwa kutoa mada mbalimbali, mada ya ujasiriamali, afya, sheria na zaidi sana kujuana na kufahamiana. Ushauri wangu ni kwamba majeshi mengine ambao kama hawana mtandao wa mwanamke jeshini wafanye hivyo, kwani kuna faida sana, kubwa sana kuwa na mtandao wa wanawake majeshini.
Aidha, sheria za TPF NET mkoani Mbeya mwaka huu zimebeba kauli mbiu inayosema nidhamu, haki, weledi na uadilifu ni msingi wa mafanikio yetu. Heri Abdallah, Chivihi Media.